Kuelekea mechi ya Yanga na Mamelodi, wachambuzi wengi wa BONGO wamekuwa wakiipa nafasi Mamelodi kufanya vizuri mbele ya Yanga, na swala hili linamuumiza kichwa Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, kwa wachambuzi wa BONGO kuichambua vibaya Yanga na kuipa nafasi Mamelodi kufanya vizuri, huku akishangazwa na maneno ya mchambuzi nguli wa Afrika Kusini kuichambua vema Yanga na kuipa nafasi pia Yanga kufanya vizuri katika hatua hii, yeye akidai kwamba Yanga wamefika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, kwa nini wasifike hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Linawezekana. Mchambuzi huyo amekuwa akidai hivi, na Privadinho akatumia kama mchambuzi huyu kama kioo kuachana wachambuzi wa Mamelodi. Mwandishi nguli wa habari za michezo barani Afrika Mamadou Gaye amezungumza Pitch Podcast ya Mamelodi, na kwenye mazungumzo hayo amewapa tahadhari Mamelodi kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga. Mamadou ametaja baadhi ya sababu ikiwemo Yanga kutoka kupoteza kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Azam. Hii inaongeza umakini, lakini kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita na kuwapa shauku ya kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye amenukuliwa akidai kwamba hivi, kama wameweza kucheza fainali ya shirikisho, kwa nini washindwe kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Kutokana na maneno haya ya mchambuzi huyu, Privadinho amekoshwa. Yeye ameandika hivi: ukisikiliza hii interview kwa makini unaweza kuhisi huyu mchambuzi Mamadou Gaye ni Mtanzania mwenye malengo makubwa na mpira wa Tanzania, lakini ukisikia redio za Tanzania wachambuzi kwenye mitandao unaweza kudhani unasikiliza redio ya Mamelodi FC. Yaani wachambuzi wa Afrika Kusini wanaheshimu Yanga kuliko hata namna wachambuzi wa Tanzania wanavyoipa thamani Yanga. Mamadou ni nguli wa uchambuzi soka Afrika, na hapa anahojiwa na Mamelodi TV, lakini amewaeleza kwa ukubwa kabisa Yanga ni timu gani. Kwanza amewaambia wananchi wana uchu, wanajiamini kuwa hakuna jambo linalokwamisha kama wakidhamiria. Anaelekeza wazi wazi kuwa Yanga ina jambo lake. Pili, anawapa uhalisia uliopo, ndio inaenda kuwa kwamba Mamelodi wanapoteza. Hajasema idadi yoyote, lakini anasema kama watapoteza basi watakutana na wakati mgumu sana kwenye mechi ya marudiano. Hizi sio fakti. Yanga ikiwa ugenini, yeye akatoa fakti hapa Privadinho, Yanga ikiwa ugenini ilifanya nini? Lakini akaendelea akasema, unadhani huyu mchambuzi hajui uwezo wa Yanga? Anajua, ndio maana anawaelezea kuwa Yanga sio timu ndogo. Mwisho anasema Mamelodi wasipojikaza basi watakutana na kitu kizito. Kitu kizito ni kipi? Nani anabisha kwamba alikutana na Yanga hawajakutana na kitu kizito? Privadinho akaorodhesha hapa Yanga timu ambazo zilifungwa magoli matano matano na Yanga, lakini akaendelea pia, kimsingi Mamelodi wanajua kuwa sio lele mama. Sasa wananchi wanafikiri mmesikia kwamba jamaa wanapaswa wasifungwe. Sasa wananchi hawa wae kweli waondoke bila mkong'oto? Hapana, hapana, hawa wanapaswa kuondoka na goli sio chini ya 5. Gay anasema tulisimamisha Afrika, sasa ni wakati wa kuonesha kuwa hatukubahatisha sisi. Ziite tujue, tupige simu Afrika, simu nyingine tuwashangaze tena, tukutane kwa Mkapa. Na hii ni nukuu ya Privadinho, huku akishangazwa na kauli za wachambuzi kuelekea mchezo wao wa Yanga na Mamelodi na kauli ya mchambuzi wa Afrika Kusini. Mchambuzi wa Afrika Kusini anaipa nafasi Yanga kufanya vizuri, lakini wachambuzi wa BONGO ni kama wameikatia tamaa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.